Naam, habari ya leo tena ndugu mtazamaji wa chaneli hii. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine tunapoendelea na darasa hizi za mafunzo ya audio production. Kwa hiyo hapa tuna somo letu ambalo tutakwenda kujifunza namna ya kufanya mixing from scratch ambayo utapata matokeo mazuri kabisa. Ila fuatilia kwa umakini mpaka mwisho, na ukiskipu hii video utamisi vitu kadhaa. Kwa hiyo twende moja kwa moja, nisiwe mwongeaji sana, na wewe ambaye pia ni mgeni nikukaribishe tena, subscribe, bonyeza alama ya kengele kabisa ili upate mwendelezo wa mafunzo yanayokuja. Moja kwa moja hapa tunayo kazi yetu kama hii hapa ambayo tayari nimesha rekodi. Ya, ngoja ni play, ni kama hii hapa.
Nahitaji neema yako, neema ya viwango vingine. Nahitaji baraka zako, baraka za viwango vingine. Nikikuimbia wakusifu wewe, nikikusifu utukuke wewe.
Okay, ni dry kabisa hiyo, sijaweka kitu chochote. Kwa hiyo utanifuatisha hatua kwa hatua. Basi nini sasa cha kufanya? Nitaanza na huyu leader hapa wa hii nyimbo. Nitaanza naye hapa kufanya mixing. Alafu nitakuelekeza nini basi kinachofuata mbeleni. Kwa hiyo angalia paka mwisho, utajifunza kitu kwa wewe mwenye career ya producer. Nitakuja kwenye slot yangu hapa. Tayari nasema nilishafundisha namna ya kufanya group au groups kuadi humu kwenye mixer yako. Utapitia kwenye masomo yaliyopita huko nyuma. Nitakuja kwenye mixer yangu kama hii hapa, iko namna hii, nimeshafanya group. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, nitakuja nitaruti hizi sauti hii moja ya leader nimeshairuti hapa, lakini nitakuja nitaruti na hizi sauti nyingine za backup kwenye grupu zake au grupu lake. Okay, nitaweka namna hiyo. Nitakuja kwenye hii sauti ya pili hapa, nitaweka hapa kwenye sauti ya pili. Baada ya hapo nitakuja kwenye sauti ya tatu, nao nitaweka kwenye group lao. Enough. Kwa hiyo nikiplay hizi sauti za kwenye magroup zote zitakuwa zinaonekana hapa kwenye magroup haya.
Nahitaji neema yako.
Okay, nadhani umeelewa. Kwa hiyo nitaanza na huyu leader sasa, ufanye mixing kama professional. Sawa, nitakuja kwenye mixer yangu hapa, nitaanza na huyu leader. Nitakuja kwenye slot hizi za mixer, kwenye slot ya kwanza hapa nitabonyeza hapa. Utachagua tu slot yoyote ambayo unapenda kuweka effects zako. Na pia zingatia, mimi nitakwenda kutumia, kuna kitu kinaitwa Studio Verse. Utaandika tu hapa kwenye nani yako Studio Verse Audio Effect. Nitaibonyeza kama hivyo. Nikishaibonyeza namna hiyo ina load. Ikisha load inakuwa kama hivyo. Itakuja na slot kama hizi za huku. Nitakuja mahali hapa kwenye hii slot. Cha kwanza kabisa kwenye hii slot yangu ya kwanza nitaweka noise gate ili kuondoa uchafu ambao ulikuwepo labda wakati na rekodi, lakini na imani kabisa uchafu upo ni kidogo sana. Kwa hiyo nitakuja nitabonyeza hii NS1. Sawa. Baada ya kubonyeza NS1 nitakuja nitaweka tu hapa kiwango cha 10 kuondoa huu uchafu. Sawa, nitaweka enter. Itakuwa namna hiyo. Ngoja ni mute kabisa huyu leader asikike mwenyewe.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha.
Sawa.
Kutambulishwa na Bwana wangu.
Japo nilishaweka autotune nilishaiweka.
Usichoke, kwa hiyo wewe angalia mpaka mwisho, kuna kitu utajifunza. Sawa. Hii autotune yangu sitapendelea iwe kubwa sana. Nitatumia maybe kiwango cha 16 tu tuseme. Hiyo speed yangu ya kureturn hiyo. Kwenye flex hapa napo nimeweka kiwango cha 18 ili kufanya isiwe na migongo sana ile ya kulia kama toi fulani. Kwa hiyo unaweza ukatumia mbinu hii. Okay. Nimeshaweka NS1. Kinachofuata basi nitakuja nitaweka, kuna kitu kinaitwa yap. Nimeshaweka hapo, nakuja kwenye slot inayofuata hii. Nitaweka kuna kitu kinaitwa RVox. Nitatumia RVox kama compressor yangu. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye dynamics, nitachagua hii RVox. Nini cha kufanya hapa? Nitakuja nitaweka kiwango cha asilimia kama tuseme 4 negative. Itakuwa namna hiyo. Alafu kwenye energy nitakuja nitaweka paka hapa kwenye 24 negative. Na maana hiyo, kwa maana yake nikiweka paka hapo kuna vitu vinapungua kama ile mihemo ambayo ilikuwa na hema kwa nguvu. Ukijaribu mwenyewe nahisi utapata matokeo ukitumia hii RVox. Sawa? Kwa hiyo nayo pia inasaidia ile mihemo fulani kuondoka. Baada ya kuweka hicho, nitakuja nitaweka nini? Inaitwa F6 ambayo ni kama equalizer. Okay, nitaiweka ni kama hiyo hapo. Sawa. Japo unaweza ukasearch tu hapa, mimi kwa sababu nilikuwa nimeicopy tu hapa, unaweza ukaandika hapa F6 kwenye Q ikakuletea RTA. Utatumia hii hapa. Kwa hiyo inakuwa namna hii, inakuwa namna hiyo. Au ngoja tu nianze kabisa niitoe hii remove, alafu nije niweke FX hapo, iko default kabisa. Aha, nini cha kufanya? Nitakuja hapa kwenye hichi kimshale ambacho kinaelekea chini, nitakuja nitachagua vocal cleaner. Nitachagua hapo, itaniletea curve ya namna hiyo. Hapa mwisho pia nitakuja kuongeza kukata kiwango cha asilimia tuseme 100. Nitakata hivyo, itaniletea kitu kama hicho. Hebu ngoja ni play kwa hivyo vitu vitatu, nitakuwa nimepata matokeo ya nini?
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa kiburi nikusifu nikuabudu.
Okay, nitakuja hapa nitakata hii curve namna hii. Nitavuta hii namba 1 hapa. Sawa. Au hii 2 nitaileta tu hapa ije ikate kuanzia hapo. Afu hii namba 1 nitaileta hapa ije ikate kuanzia hapo. Cha kufanya nitapandisha hii EQ. Kwa hiyo itaweka curve ya namna hii, utapandisha kwenda juu. Na hii kwenye namba 2 nayo nitafanya hivyo hivyo. Haitakiwi ukate sana hizi zikashuka hivi, utaharibu pia. Kila kitu ni kwa kiasi. Hizi ni effect. Maana yake effect nayo ni kuharibu. Sasa ukiweka nyingi sana pia utakuwa umeharibu kazi yako. Nitafanya hivyo hivyo kwenye hizo zote. Kwa hiyo mimi naelewa maeneo ambayo najua mic italeta shida au inaleta shida. Nitakuja kwenye hii 6. Nikifika kwenye hii namba 6 hapa nitakuja nitaweka kwenye midi. Itaniwekea kama M fulani hapa. Huku mwisho nako nitakuja nitapandisha hii. Oh sorry, nitashusha hii hapa. Nitashusha, ngoja kuna kitu nakitafuta hapa mara moja. Nitakuja namna hii. Nataka nikate hivyo, japo hii nitaisogeza hapa kidogo. Hiyo imekata kuanzia hapo. Sawa, usiachie sana hai huku, zinakuwa zinaleta matokeo mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ukija kuangalia equalizer yangu iko namna hiyo. Hebu ngoja ni play alafu nitaangalia sehemu ambazo bado haziko vizuri. Manake ya equalizer inaondoa zile madness sound pamoja na tono. Kuna tono, vitu vinaitwa tono fulani vinakuwa ni tono sound fulani zinakuwa zina sound vibaya. Alafu kuna vitu vinaitwa nini high, zile zinakuwa haziko vizuri sana. Kwa hiyo kazi ya equalizer ni kufanya clearness ya vocal yako au sound yako.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha.
Nikipandisha hivi utasikia hapa maeneo ambayo yana sound vibaya.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa
Na ndio maana nimeweka hizi kevu za namna hii, kama ulikuwa bado hujaelewa sawa.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa kiburi nikusifu nikuabudu.
Kwa hiyo nitakata maeneo kama hayo ambayo yana sound vibaya hivyo.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa kiburi nikusifu nikuabudu. Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa kiburi nikusifu nikuabudu. Roho zenye hila ziniepuke.
Umeona? Kwa hiyo sound inakuwa sio mbaya sana. Japo kwenye RVox hapa nitakuja kupunguza hii hapa, niweke negative, labda tuseme 36.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa kiburi nikusifu nikuabudu.
Ya, inatosha maeneo hayo. Nitakuja nitaweka, kuna kitu kinaitwa deezer. Deezer nitatumia hii hapo, naandika tu hapo, nitatumia namna hii. Alafu nitakuja hapa nitaweka kiwango cha negative 38. Alafu pale juu kwenye range nitaweka negative 15. Threshold itakuwa ni 38. Alafu kwenye frequency za kwangu nitapenda zikate kuanzia kwenye F5. Kwa hiyo maana yake hapa nitaweka F5, itakata kuanzia hapo,
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa kiburi nikusifu nikuabudu. Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha.
itakuwa iko namna hiyo. Nini sasa kinachofuata? Nitaweka equalizer nyingine, sorry, nitaweka equalizer nyingine hapa ili kunifanyia mchakato tena mwingine wa kufanya clearance tena ya hiyo vocal yangu. Nitakuja nitaandika, kuna equalizer inaitwa nahisi ni main M EQ, nahisi kitu kama hicho. Ni hii hapa. Hii nitakuja nita boost upande wangu wa high kidogo hapa ili nipate high fulani hivi. Alafu na hapa napo kwenye media cut nitaweka kiwango cha moja. Tuseme moja hapa, sorry, nitaandika moja. Huku nako nitaweka mbili. Hii nzuri nayo ukiwa unatambua viwango ambavyo inakuwa ni safi vinakusaidia. Hapa kwenye nani nitaweka negative 4 kwenye low huku,
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha.
sorry, nitaweka negative 2.
Kutambulishwa na Bwana wangu.
Sikate sana ikapoteza ule uhai wake, sawa. Kwenye equalizer hii ya pili nitakuwa nimeishia hapo, japo nitakuja kwenye gain ile ya chini kwenye frequency nitakata hapo 110.
Kutambulishwa na Bwana wangu.
Na hii ya kati hapa gain hii hapa nitaweka hapo,
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha.
manake inaisogeza sound yangu mbele kidogo. Alafu hapo itakuwa imeishia hapo. Sound yangu naona ina sound vizuri. Utakuwa unafanya huku ukisikiliza sikio lako lina kuambiaje. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa N, inaitwa ni S1. Ya, natumia S1 ambayo ni shufla. Hii nitakuja kuifanya namna hivi. Napenda huyu leader wangu wa sound maeneo hayo asitawanyike sana.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa kiburi, nikusifu, nikuabudu.
Aha. Kinachofuata ni nini basi? Nitakuja nitaweka reverb. Ndio cheni yangu inaenda hivyo. Nitakuja kwenye reverb hapa, nitatumia H reverb. Zote tu ni reverb nzuri kutokana na wewe unataka upate matokeo gani. Kwa hiyo hii ni mixing nzuri kabisa ambayo itakupa matokeo mazuri. Nitakuja kwenye preset hizi, utaingia tu hapa kwenye kimshale, kwenye preset ya vocal nitatafuta hii vocal reverb dark, nitaweka hiyo namna hiyo. Nikishaweka hivyo, nitakuja hapa nitapunguza hii seconds ambazo zinakuwa zinaachiwa na hii reverb yangu, nitapenda ziwe iwe 2, au unaweza tu ukaja uka double click hapa ukaandika 2. Sawa, unakuwa umemaliza. Baada ya hapo nitakuja kwenye pre-delay hapa. Hapa pre-delay nitaifunga tu moja kwa moja. Okay. Kwa upande huu nitakuwa nimemaliza. Hizi size nitaziacha hivyo hivyo, itakuwa iko kwenye 0 hapo hapo hapo. Itakuwa iko kwenye 0. Sorry, ni 0 au ni ngapi? Mbona inakataa hapo? Kwa nini inakataa? Hebu ngoja tusiweke kitu hapo, irudi tu katikati kama ilivyo. Aha. Reverb yangu ina sound vipi baada ya kufanya hivyo vitu kadhaa? Hebu tusikilize.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha.
Ni kubwa sana, ni kubwa sana reverb. Kwa hiyo ukiweka hivi inakuwa naye ni uchafu, hujapata kitu chochote. Nitarudisha hii reverb yangu paka kwenye kiwango cha hebu 14, nitaanzia hapo. Alafu kwenye trail hii hapa nitaweka kiwango cha 38. 38 nitaweka hapo.
Kutambulishwa na Bwana wangu.
Umeisikia? Umeisikia eh? Okay. Baada ya hapo
Kutambulishwa na.
umeisikia imekuwa iko na utulivu fulani. Nikishamaliza hapo, kuna kimshale hiki hapa kimeandikwa expander. Nitakuja huku. Huku nafuata nini sasa? Na mavitu ni mengi. Huku nitakuja kwanza kwenye kitu cha kwanza hapa, kwenye hii damping. Damping yangu nitakata mimi kwenye low huku, nitaikata namna hii. Alafu kwenye kuanzia K1 hapo kwenda mpaka kwenye K4 mpaka 16 hiyo nitaweka high yangu hivi kwenye damping hiyo hapo. Aha, kwa kiwango hicho hapo nitakuwa nimetosha. Nitakuja chini yake hapa. Kwa chini yake hapa nitaweka kiwango cha 8 tu inanitosha kwenye hii modulation. Sawa. Alafu kwenye AM hiyo, AM rate nitaweka kiwango nacho cha 8. Sawa. Alafu kwenye FM nitapunguza, nitapenda ije kwenye 30. Sawa. Chini yake kabisa hapa kuna tempo imejihosti, alafu kuna driver. Kwenye driver hapa nitapandisha kiwango cha 4. Usiweke vitu vingi sana, utaweka ukiwa unasikiliza, lakini mimi hii nimeshaijaribu reverb hii nimeshaitumia, huwa nafuatiliaga plug moja moja na kupata matokeo yake. Sawa. Alafu kinachofuata tempo imeshakuwa hosted, alafu nakuja kwenye analog iko on, nitaiacha hivyo, ila kwenye digital nitakuja nitaweka hapa 12 bit, 12 bit. Sawa. Aha, huko kwenye threshold ya dynamics na pamoja na recovery nitaacha millisecond ziko za namna hiyo, sitasogeza chochote. Hapa katikati kuna EQ reverb, nitakuja nitashusha huku kwenye, huku ni upande wa low, nitaishusha paka hapa. Napenda reverb yangu isiende kwenye low, but kwenye high kuanzia K1 hapo Nitakuja nitakamata hichi kidude hapa, kiko hapa kwa hapa chini, hichi hapa cha juu hapa. Kwanza hii curve nitaitoa namna hii, ikate kuanzia hapo, na hapa napo nitakuja nitaipandisha, nitaiboost kidogo tu hapo, naisikiliza reverb yangu inakuwaje.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa kiburi nikusifu nikuabudu. Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha.
Okay, nitakuja kwenye echo hapa, input echo, nayo nitapandisha kidogo kiwango cha asilimia tuseme 48, 48, 48, 48. Yep. Unaweza kwa double click ukaandika negative 48 ukaweka hivyo. Alafu kwenye diffusion nayo nitaweka kiwango cha 54, 54, nasema okay. Alafu kwenye density nayo nitashusha kidogo huo uzito, nitaweka 80. Haya, naisikiliza reverb yangu.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha. Ondoa kiburi nikusifu nikuabudu.
Kwa hiyo nimepata kitu cha namna hiyo kwenye reverb. Reverb yangu nitapenda ikae hapo. Kwa hiyo ni sikio lako na kutegemeana na mic yako uliyorekodia pia ndiyo inakupa matokeo ya kupata hivyo vitu. Alafu nitakuja nitaweka H delay, nitakuja kwenye hii slot nitaiweka H delay. Ukisikia inafoka funga tu hapa. Alafu kwenye dry weight nitaweka kiwango cha 2. Alafu kwenye feedback nako nitaweka 2. Alafu kwenye hapa kuna uwanja huu wakati nitaweka ping pong. Pia kwenye huku delay yenyewe nitasogeza kwenda hii, au unaweza ukabonyeza arrow ya kwenye kibodi yako, nitapenda iwe moja ya 2. Alafu kwenye high napo hapa nitanyanyua kidogo, tuseme hertz kama 37 hivi. Nako huku kwenye kilohertz nitaweka kama asilimia tuseme kama 6 zinatosha. Hebu nisikilize inakuanga aje.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha.
Umeisikia hiyo delay yangu? Delay yangu napenda isaundi maeneo hayo.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha.
Kwa hiyo kila kitu ni kwa kiasi, sije ukayaweka ukasema sasa hapa nikomeshe. Sasa hapa nimepata nini? Nimepata preset. Hii preset nitakuja nitaisave. Nitaisave hapa. Sawa. Japo niko na preset nyingi tu humu. Okay. Hii sio mbaya. Nitaiandika jina lolote. Nitaandika hata PD. Nitasave. Huku sitasumbuka tena kuja kuanza kufanya mixing. Ile ambayo nimeitumia hapa nitakuja nitaziweka huku. Okay. Maana yake sasa utakuja kwenye slot hii, tuseme insert ya group la sauti inayofuata. Nitakuja nitabonyeza hapo tu, uta right click pap, itakuletea hivyo, afu utakuja kwenye file, nitakuja nitatafuta PD, ni hii hapa preset yangu. Kabla sija play huku kwenye shuffle niliweka kiwango kile cha yule leader. Hasa nitakuja nitatanua hii ili kutanua hizo saundi za waitikiaji, hazitakiwi zibanane, zita sound kama mono. Kwa hiyo nitaweka namna hiyo. Okay, nitakuja nitaplay hizo saundi au backup tuone zina sound vipi. Ni hizi hapa.
Nahitaji neema yako, neema ya viwango vingine. Nahitaji baraka zako.
Yeah, amazing kabisa. Kwa gospel utafanya hivi, utapata matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo nikishapata hiyo nayo ya hao backups, Nitakuja nitaisave nayo hii preset kama preset, alafu nitaandika PD maybe 1, nitaweka hapo, alafu nitakuja nitaanza kuzihost humu sasa kwenye group nyingine bab, alafu nitakuja nita host, oh sorry, nimeweka ile ya leader, nitakuja nitaweka ya backups. Itakuwa mchezo umeishia hapo. Nikisikiliza zote sasa backup hizi tuone zinakuwa zimetuletea nini.
Nahitaji
Oh, sorry, hapo naona kama plug zimekuwa na uzito fulani, sio mbaya. Hebu ngoja tuongeze huku namna hiyo.
Nahitaji neema yako, neema ya viwango vingine. Nahitaji baraka zako,
Kwa hiyo unakuwa umefanya mixing nzuri kabisa ya gospel, hususan hawa wanaoimba nyimbo binafsi. Sawa.
nahitaji neema yako,
Sorry, hapa naona kuna kitu hakiko sawa, sijajua ni nini huwa ikwaruzi namna hii, au maybe ni uzito wa plugins. Yeah.
nahitaji neema yako, neema ya viwango vingine. Nahitaji baraka zako, baraka za viwango vingine. Nikikuimbia wakusifu wewe, nikikusifu utukuke wewe, nikikuabudu wakuone wewe, nitambulishe Bwana wangu. Sisi tunaishi kwa neema, tumebebwa na neema, tunadunda kwa neema ya Bwana. Sisi tunaishi kwa neema, tumebebwa na neema, tunadunda kwa neema ya Bwana.
Sawa, nilikuwa natafakari hapa nini ambacho kimefanya mashine imekuwa hivi, japo sijai kuona hichi, lakini natumaini umeelewa kitu fulani kwa kujifunza, na wewe utafanya hivyo ili upate matokeo mazuri. Hili nitalifanyia kazi tu, itakuwa vizuri.
Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha, ondoa kiburi nikusifu nikuabudu. Kutambulishwa na Bwana wangu naona raha, ondoa kiburi nikusifu nikuabudu. Roho zenye hila ziniepuke, sisi ni wale tulioitwa na Bwana, tena ni wale tunaopiganiwa na Bwana. Hey. Ondoa vikwazo njiani, tuitende kazi yako Bwana. Ondoa vikwazo njiani, tuitende kazi yako Bwana.
Nahitaji neema yako,
Neema ya viwango vingine, nahitaji baraka zako, baraka za viwango vingine,
neema ya viwango vingine. Nahitaji baraka zako, baraka za viwango vingine.
nikikuimbia
Nikikuimbia wakusifu wewe, nikikusifu utukuke wewe, nikikuabudu wakuone wewe, nitambulishe
ae, ae, na kuabudu wakuone wewe, tambulishe, tambulishe,
Bwana wangu. Sisi tunaishi kwa neema, tumebebwa na neema, tunadunda kwa neema ya Bwana.
tumebebwa, tunadunda, sisi
Sisi tunaishi kwa neema, tumebebwa na neema, tunadunda kwa
tumebebwa, tunadunda.
Ya, natumaini kuna kitu umepata hapo, japo mashine yetu leo haiko sawa sana.
neema ya Bwana.
Lakini tumejifunza, tumepata namna ya kufanya mixing ambayo ni nzuri, ambayo ina msikiko mzuri, pia haichomi, haiumizi masikio, haina tuseme zile distortion kutoka kwenye sound. Kwa hiyo unakuwa umepata kitu clear kabisa.
Na wewe utatumia njia hiyo kufanya mixing na ukapata kitu kizuri. Nikushukuru kwa kutazama, pamoja sana, na siku njema na majukumu mema.